Shindano la Tatua Tatu na Tandao linaendelea kubadilisha maisha ya Wakenya wengi. Mapema leo, washindi watatu walizawadiwa zawadi tofauti tofauti na pesa taslim kwenye Tatua Tatu na Tandao Live mbashara kutoka runinga ya Tandao.
Manuel, pia unaweza kuja kusaidia Faith kidogo. Muweze kufungua, mtazamaji aweze kuona kabisa kweli hii ni dryer. Wasiseme tu hii ni box wameleta na hakuna kitu ndani. Hii ni dryer kabisa. Naweza kushikia tu hii mwenyewe, unaweza kuifungua pia. Unaweza pia kuinua ili waone kabisa. Hiyo ni dryer ambayo umeweza kujishindia. Naam.
Kapsokwony juu. Sasa mimi nimefurahia kushiriki hii Tandao.
Umefurahi kushiriki Tatua Tatu na Tandao.
Samson Obaye Juma
Mimi naitwa Samson Juma Obaye.
kutoka kaunti ya Kakamega alipokea dryer na blow dryer akisema kuwa bidhaa hiyo itamsaidia kufungua biashara kuanzia hapo kesho ili kupata mapato zaidi.
Kuwa na kasaluni kingine kadogo mahali, kuwa na hizi vitu. Kuwa na vingine zile fake fake. Lakini naona nimepata ile ambayo ni sawa. Naenda kuajiri hata wasichana wale ambao watafanya hii kazi.
Kabisa, hii ni original kabisa.
Ah, original kabisa.
Ulikuwa na fake fake ilikuwa inachomeka kila wakati.
Ilikuwa inachomeka, inaungua, inalipuka.
Unapeleka kwa fundi.
Sasa hii leo nimepata ile original yenyewe kabisa.
Umepata original kabisa. Naam.
Blow dry ndio hiyo, ndio hii dryer ndio hiyo. Kwa hivyo nasema tu sasa mambo ni sawa.
Mambo ni sawa kabisa.
Karibuni pale kwa hiyo saluni ya Maureen. Ni kwangu, mnajua hapo.
Wewe waambie kwa wale yule ambaye hajui unaweza muelezea upe direction wapi.
Karibuni pale Jericho. Kwa hiyo saluni ya Maureen. Kuanzia kesho asubuhi.
Kuanzia kesho asubuhi.
Kuna mabadiliko makubwa sana.
Ah, kabisa. Yeah.
Nayaona vitu mpya. Vitu vya kisasa. Na nimeshinda.
Kabisa. Umeshinda.
Asante sana.
A huge congratulations to you, Bwana Obaye.
Kwa upande wake Daniel Juma Bere alituzwa kisanduku au troli ya kuuzia smoky na mayai. Hii ni baada ya kushiriki kwa muda mrefu kwenye Tatua Tatu na Tandao, akisema ataanza biashara maeneo ya Mlima Elgon.
Daniel, I think wewe ndio utakuwa pengine ni wale watu ambao watakuwa wanaanzisha kazi ya smoky pale Mlima Elgon, sio? Utakuwa unaianzisha na ufanye kazi kwa bidii kabisa. Naam, you look very nice, very smart. Unajua, very smart kabisa. So shati utaivaa pia. Hii ni shati yako pia ambayo utakuwa unaivaa. Sasa tuko na complete set.
Nimekuja mpaka kwa Tandao, nimefanikiwa kitu yenye niliitiwa. Sasa mimi naambia hata wandugu zangu wenye wako na waendelee kushiriki. Wasikome.
Serila Shikumo kwa upande wake alizawadiwa bonasi ya shilingi 10,000 pesa taslim baada ya kushinda shilingi 60,000, fedha ambazo amesema zitamsaidia pakubwa.
Umeweza kudhibitisha Serila, ndio hiyo pesa zako unaweza tu kuonesha pale mtazamaji.
Mimi ningehimiza wengine, hata wafanyabiashara wengine wacheze Tatua Tatu. Hii Tatua Tatu ni ukweli. Ni vile watu wanaogopa tu, lakini ukijaribu utaibuka kuwa mshindi.
Washindi hawa kutoka kaunti ya Kakamega na kutoka upande wa Mlima Elgon walikuwa na furaha na kuapa kuendelea kushiriki kwenye shindano la Tatua Tatu, wakisema kuwa imebadilisha maisha yao pakubwa.
Mimi kwanza nitashukuru Tatua Tatu na Tandao kwa kuweza kunishirikisha kwa uzuri siku ya leo.
Naam.
Pia Kenya ikaanza kuniona wote. Pia nitaweza kuwasalimu wale ambao tenants wangu ambao mimi ni landlord wao hapo Shikuse na wako sehemu za Butali. Pia muweze kuwashiriki ndio mpate rent ya kulipa hata mimi. Maana yake sasa mnaweza kuwa sawa.
Hapo kwa rent una insist sana washiriki wa
Yeah. Washiriki wapate pesa ya rent.
Ya rent.
Isifike mwisho wa mwezi na nataka rent hawana.
Hawana.
Na Tatua iko. Sasa washiriki kuanzia sasa wataweza kufanikiwa. Mimi landlord wenyu ambaye ni Samson Juma Obaye ambaye nimeshinda hapa, mnaona tayari nimeshinda. Mungu anazidi kuniongezea nyingine.
Amen.
Kwa kufuata maelezo haya jinsi washindi hao walivyozingatia, nawe pia unaweza ibuka mshindi. Kwanza nenda kwenye menu kuu ya M-Pesa, pili nenda kwenye lipa na M-Pesa, kisha paybill number weka 150 150 au 150 150. Account unaweka jina Tandao, amount unashiriki na shilingi 100 au zaidi. Nakumbuka kushiriki mara kwa mara inakupa nafasi ya kujishindia na Tatua Tatu. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Emmanuel Obomba.